Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Tayari ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 Afrika ya Kati, majira sawa kabisa na hapa Ujerumani. Ni matumaini yangu umeamka salama msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump apandishwa kizimbani kwa tuhuma za kuhodhi nyaraka za siri kinyume cha sheria. Takriban watu zaidi ya 100 wamekufa na wengine kadha kutojulikana walipo baada ya boti waliokuwamo kuzama huko Nigeria. Na Saudi Arabia imetangaza mkutano wa kimataifa wiki ijayo wa kukusanya ahadi za misaada kwa Sudan iliyoharibiwa vibaya kwa vita. Habari kamili. Miami. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekana mashtaka akiwa anakabiliwa na makosa kadha ufujaji wa nyaraka za serikali. Hatua hiyo inamaanisha kwamba inaweza kuchukua muda hadi mwaka mmoja na zaidi kuanza kusikilizwa. Kesi hiyo ya kiserikali inasema Trump alihifadhi hati za usalama wa taifa kinyume cha sheria alipoondoka madarakani na kudanganya maafisa ambao walitaka kuzirejesha. Inadaiwa rais huyo wa zamani wa Marekani anatuhumiwa kuhodhi nyaraka za siri za serikali, kuwanyima kuwaonyesha wageni na kujaribu kuzificha dhidi ya timu ya uchunguzi. Kimsingi, Trump anakabiliwa na tuhuma za makosa 37 ambayo yanahusishwa kwa kuhifadhi kwa makusudi nyaraka za siri ambazo waendesha mashtaka wanasema zingeweza kuhatarisha usalama wa taifa iwapo zikifichuliwa. Kesi hiyo inaweza kuwa na matokeo makubwa kisheria ikiwa na uwezekano wa hukumu ya miaka mingi gerezani. Maiduguri. Takriban watu zaidi ya 100 wamekufa na wengine kadha kutojulikana walipo baada ya boti waliokuwamo kuzama huko katika eneo la kaskazini mwa kati ya Nigeria. Duru zinaeleza boti ya mbao iliyojaa watu kupita kiasi ilikuwa ikiwavusha watu kwa kutumia mto kutoka jimbo la Kwara kwenda jimbo la Niger baada ya hafla ya kiharusi. Haikuweza kufahamika mara moja ni watu wangapi walikuwa ndani ya mashua hiyo, lakini serikali ya jimbo la Kwara katika taarifa yake ilisema watu walikuwa kutoka vijiji vitano na juhudi za uokozi kwa haraka iwezekanavyo kwa manusura zilikuwa zikiendelea. Kwa kuhofia magenge ya wenye kujihami kwa silaha, raia wengi wa Nigeria wamekuwa wakitumia usafiri wa boti, lakini pamoja na hilo, msongamano, matengenezo duni ni chanzo cha vyombo vingi vya majini kusababisha ajali. Khartoum. Saudi Arabia imetangaza mkutano wa kimataifa wiki ijayo kukusanya ahadi za misaada kwa Sudani iliyoharibiwa kwa vita, ambapo Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya nusu idadi ya watu wanahitaji msaada na ulinzi wa haraka. Likinukuu wizara ya mambo ya kigeni, shirika rasmi la habari la Saudi Arabia limesema mkutano huo wa ahadi utafanyika Juni 19 na kuongeza kuwa utaongozwa pamoja na Qatar, Misri, Ujerumani na Umoja wa Ulaya pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, takriban watu milioni 25, ikiwa ni zaidi ya idadi jumla ya watu wa taifa hilo, wanahitaji msaada wa ulinzi. Lakini mwishoni mwa Mei kulitolewa dola milioni 2.6 katika kukabiliana na shida hiyo, ikiwa sawa na asilimia 13 tu. Kwa zaidi ya majuma 8, Saudi Arabia na Marekani zimekuwa katika juhudi za upatanishi kati ya wakuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan na makamu wake wa zamani Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anaongoza kikosi cha kijeshi cha dharura. Roma. Shirika la chakula la Umoja Mataifa WFP limeonyesha nia ya kupunguza misaada kwa Wasiria wanaohitaji chakula cha msingi kwa karibu nusu kutokana na ukosefu wa fedha. Shirika hilo limesema mgogoro wa kifedha ambao haujawahi kushuhudiwa unalazimisha kupunguzwa kwa misaada kwa watu milioni 2.5 kati ya watu milioni 5.5 wanaotegemea shirika hilo kwa mahitaji yao ya kimsingi ya chakula. WFP imesema ikiwa itaendelea kutoa msaada kwa watu milioni 5.5 itakosa chakula kabisa kuwepo wakati utakaofikia mwezi wa Oktoba. Taarifa hiyo inatolewa wakati umoja huo wa Ulaya leo hii ukijiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 7 wa huko mjini Brussels wenye kujikita katika kusaidia hatma ya Syria na kanda nzima. Washington. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine inapiga hatua katika makabiliano yake dhidi ya Urusi na amebashiri kuwa viongozi wa NATO wataongeza msaada wa kijeshi kwa serikali ya Kiev watakapokutana katika mkutano wao mwezi ujao. Amesema msaada zaidi utatolewa katika mkutano wa kilele wa NATO utakaofanyika katika mwezi Julai huko Vilnius, Lithuania. Stoltenberg pia alitoa kauli hiyo alipokutana katika ofisi ya Rais Joe Biden, ambaye alisema ahadi ya Marekani kwa NATO itasaidia kwa mwamba imara katika siku zote. Stoltenberg amezuru ikulu ya Marekani huku kukiwa na maswali kama muhula wake katika kiti anachokalia utaongezwa au la. Kwa sasa anatarajia kuondoka mamlakani ifikapo Septemba baada ya kuongoza kwa miaka 9. Nairobi. Idadi waliofariki katika uchunguzi unaohusishwa na dhehebu la kidini huko Kenya ambalo wafuasi wake waliishi bila kula kwa imani ya kukutana na Yesu Kristo imepindukia 300 baada ya miili 19 mipya kupatikana jana Jumanne. Mkuu wa mkoa wa Pwani Woda Onyencha alisema idadi ya waliofariki hadi wakati huu imeongezeka na kufikia watu 303 baada ya miili 19 kufukuliwa. Polisi inaamini kuwa miili mingi iliyopatikana katika msitu wa karibu na mji wa Malindi katika bahari ya Hindi ni ya wafuasi wa Paul Nthenge Mackenzie, dereva wa teksi ambaye aligeuka kuwa mhubiri ambaye amekuwa chini ya ulinzi wa polisi tangu Aprili 14. Mtuhumiwa huyo anatarajiwa kukabiliwa na mashtaka ya ugaidi katika kesi ambayo imetikisa taifa hilo la Afrika Mashariki. Na kabla ya kumaliza taarifa habari, tena ni muktasari wake. Watu zaidi ya 100 wamefariki dunia huko Nigeria. Mwisho wa habari.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.